Haya ni maonyo wakati ambapo namsubiri Mungu akupae furaha na amani na kukulinda dhidi ya uchawi, usije ukaupokea kwa namna nyingine baadaye ukajilaumu. Na hasa mafanikio yanapoanza, angalia moyo wako. Umeelewa kitu nimesema? Na hasa mafanikio yanapoanza, angalia sana moyo wako. Usimsahau Bwana Mungu wako alikokutoa. Usisahau ulivyofunga na kuomba. Usisahau sadaka zako ulizokuwa unatoa na kulia, Mungu nifanyie njia. Usisahau. Saa anapoanza kukuburudisha na kuambia mwanangu, unaanza kufika kwenye nchi ya matunda, unaanza kuona milango yako inafunguka, heshima inaanza kuja. Jiepushe na moyo wa kuficha vitu, jiepushe na midomo ya uongo, jiepushe na hila. Bora watu wakuone mshamba, lakini watakuja kukuheshimu sana. Isaya 33, anza mstari wa kwanza tu. Ole wako. Angalia, nilikwambia hila ni laana. Hila ni nini? Ni laana. So namkumbuka mtu mmoja anaitwa Kaini na Habili. Alimfanyia Habili hila, laana ikampata. Ilikuwa hila ya kumdanganya, twende nipeleke uwandani. Kumbe yeye amekataliwa na Mungu, anataka kwenda kumuua mwenzake. Si ni hila hiyo? Hila ni laana. Angalia mstari wa kwanza, sema hivi, Isaya 33 mstari wa kwanza. Ole wako uharibuye ila hukuharibiwa, atendaye hila wala hakutendewa hila. Utakapokwisha kuharibu utaharibiwa wewe, na utakapokwisha kutenda kwa hila, inarudiwa tena, utakapokwisha kutenda kwa hila, wao watakutenda hila wewe. Ni laana, sio laana? Ndio maana Biblia inasema afanyaye dhambi, atendaye dhambi hatafanikiwa, au afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ndio maana unaona hata watendakazi wa mwili wa Kristo, watumishi, anaanza kufanya dhambi sirini, na saa hiyo anaonekana na neema, lakini mwisho kuna mafanikio, mwisho anaanikwa namna hii. Ninakusihi, hila ni laana, inaharibu mpaka kizazi chako.